Kwake yeye Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz, masuala mazima ya kununua vyeni na mavazi ya thamani huko, anasema ni kitambo zaidi alishavukaga, yani kwamba haoni tena ni mageni kwake yeye. Sasa kuna picha za Harmonize zinazo trend sasa hivi ambazo amekuwa akizipiga mara kwa mara kuonyesha cheni pamoja na mapete mapya ambayo amenunua yenye madini ya thamani kabisa. Sasa hizi zinaonekana ni kama tambo ambazo Harmonize amekuwa akimtambia Diamond Platnumz. Moja kwa moja imeonekana kwamba baada ya Diamond Platnumz kuonekana mara kadhaa kuweza kujisifu na kujinadi kwamba yeye ndiye msanii ambaye hapa Tanzania na East Africa anamiliki cheni pamoja na zile jewelries, yani maanisha cheni, vipuli, hereni pamoja na pete zenye thamani zaidi kuliko msanii yoyote yule. Maneno haya tumeyaona hata kwa baadhi ya wasanii wengine wamekuwa wakikubali wakisema kwamba anayosema Diamond Platnumz ni ya kweli kabisa, hakuna ambaye anamfikia. Sasa Harmonize amemjibu kwa vitendo Diamond Platnumz kwa cheni mpya ambayo inasemekana kwamba thamani yake ni kubwa, ametumia pesa nyingi zaidi ya mamilioni ya pesa kuweza kutengenezesha cheni pamoja na pete hizi ambazo Harmonize amekuwa akiziposti. Sasa watu wameweza kuhusianisha kwamba Harmonize sasa hivi bwana ameota mapembe, sasa ameanza kuchuana na baba yake Diamond Platnumz kimuziki. Sasa haya ni maneno tu ya mashabiki huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unafikiri ni kweli Harmonize alichokifanya kwamba alitaka kumjibu Diamond kwa vitendo ama ni vipi? Kwa sababu kila mmoja amekuwa akizungumza na kuliweka swala hili katika vile ambavyo yeye anaona ni sehemu sahihi, ama yeye ambavyo anavyoona kwamba anavyovifanya hivi ni vitu ambavyo viko katika mlolongo sahihi na mlolongo ambao uko vyema na uko bie kabisa. Sasa mimi liweke swala hili hapa mikononi pamoja na viganjani kwenu nyinyi kama mashabiki, mtoe comment na mzungumzie kwamba Harmonize je, amefanya hivi kwa kumjibu Diamond ama vipi? Kwa sababu pia Harmonize tunajua ni miongoni mwa watu ambao wanapita sana na upepo na kiki tofauti tofauti. Sasa huenda na katika hili alitaka kupita na upepo hapa, unajua tena vile mambo yanavyoenda. Basi jiunge nasi hapa, dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe pamoja na kushare.